Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi anzala alkitaba ala abdihi wa lam yaj'al lahu iwaja. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafiruna walau kariha al-mushrikun. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di, ayyuha al-ikhwa. Ndugu Waislamu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Watukufu wa Islam, jana katika darasa letu kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuliona Qur'ani jinsi ilivyoonyesha ubingwa. Kitabu kiliweza kueleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, na hali ya kuwa hakikuwepo. Kikaja kikaeleza habari za ule uumbwaji wa mbingu na ardhi jinsi ulivyofanyika. Qur'ani pia imeweza kueleza chanzo cha mtu wa kwanza kwamba aliumbwa kutokana na kitu gani, uumbwaji wake ulifanyikaje, na yule mkewe na yeye aliumbwa kutokana na kitu gani, na kizazi chao kilipatikana kutokana na kitu gani. Qur'ani imeeleza kwa ufasaha uliokuwa mkubwa kabisa. Leo insha Allahu Taala tutaanza kuziangalia zile siku sita za uumbwaji wa mbingu na ardhi. Katika sura ya 41, surati Fussilat, aya ya 9 mpaka aya ya 12, Qur'ani ikaja ikasema, qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn wataj'aluna lahu andadan dhalika rabbul alamin waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyam sawa'an lis-sa'ilin thumma stawa ila as-sama'i wa hiya dukhanun faqala laha walil ardi i'tiya taw'an aw karha qalata ataina ta'i'in faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha Wa zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha wa hifdha dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Sadaqa Allahu al-azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kufafanua katika surati Fussilat zile siku sita za uumbwaji wa mbingu na ardhi. Qur'ani imeeleza kwamba uumbwaji wa mbingu na ardhi ulifanyika kwa njia ya mlipuko, na ule uumbwaji wa mbingu na ardhi ulifanyika katika muda wa siku sita. Na tukaeleza siku sita hizi sio hizi tulizokuwa nazo za saa 24. Siku moja kuwa na masaa 24, masaa 12 mchana na masaa 12 usiku. Hivi ni vipindi vilivyokuwa virefu mno, vikubwa mno. Anayejua urefu wake na ukubwa wake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, hata zile siku sita za uumbwaji wa mbingu na ardhi, zile siku sita za uumbwaji wa mbingu na ardhi, hesabu yake na mambo mengine yote ya kupatikana yale maumbile yote, hesabu yake ilipigiwa ndani ya ule ule mlipuko. Zile siku sita za uumbwaji wa mbingu na ardhi na yale maumbile yote yaliyokuja kupatikana, hesabu yake ilikuwa ndani ya ule ule mlipuko. Katika zile siku sita, Qur'ani inasema siku mbili zilitumika kwa ajili ya kuiumba ardhi. Ardhi iliumbwa kwa muda wa siku mbili. Qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmaini, sema uwaambie hao, vipi wao wanamkanusha yule ambaye aliyeiumba ardhi katika muda wa siku mbili? Vipi huyo munamfanyia washirika? Wametoka wapi washirika hao? Huyo ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa walimwengu wote. Ardhi iliumbwa kwa muda wa siku mbili. Anasema wajaala fiha rawasiya min fawqiha. Baada ya kuiumba ile ardhi katika muda wa siku mbili, kitendo kilichofuatia ilikuja kuwekwa milima juu yake ile ardhi. Kwa nini alipoiumba ardhi katika muda wa siku mbili, baada ya hapo akaja akaiweka milima? Alikuja kuiweka milima ni kwa sababu ardhi ilikuwa inataharaki, inacheza. Ardhi ilikuwa inacheza kama unavyoona chombo kama vile jahazi iko juu ya maji inavyosukwasukwa. Akaja akaiweka milima. Sasa hii ni nini? Hapa Qur'ani inazungumzia geology, umuhimu wa milima na kazi ya milima, kuwepo kwake juu ya mgongo wa ardhi. Ukiwauliza wanajeolojia, moja katika kazi ya milima, watakwambia milima kazi yake ni kuleta insafu, Balance, kuifanya ardhi itulie, ili wale waliokuwepo juu ya ile ardhi wasione mtikisiko wa ile ardhi na wala wasione ile ardhi inavyozunguka. Dunia inakuwa na mizunguko miwili. Mzunguko wa kwanza inavyojizungusha kwenye muhimili wake, ndiyo tunapata usiku na mchana. Ndani yake inakuwa sekunde, dakika, inakwenda inakuwa saa, alafu saa ile inakwenda inakuja kuwa siku, itakuja kuwa wiki, itakuja kuwa mwezi. Na mzunguko wa pili dunia ni pale inapokwenda kulizunguka jua. Ndani yake tunapata hesabu ya mwaka mmoja, siku 365 na robo, na ndani yake ndipo tunamopata majira. Wanasema kuna rotation na revolution, kwamba ile dunia inavyojizungusha katika muhimili wake na ile dunia inavyokwenda kulizunguka jua. Dunia inajizungusha katika muhimili wake kwa kasi ya mwendo wa maili 1000 kwa saa. Ndiyo ndani yake tunapata masaa 12 mchana, masaa 12 usiku, inakuwa siku moja. Kwa hiyo milima kazi yake ni kuleta insafu, balance, ili kuifanya ile dunia, ile ardhi itulie, na sisi tuliomo ndani ya ile ardhi tusiione ile mizunguko. Qur'ani imeeleza kwa ufasaha kazi ya milima na umuhimu wa milima, kuwepo kwake juu ya mgongo wa ardhi. Katika sura ya 31 surati Luqmani aya ya 10, Qur'ani ikasema khalaqa samawati bighairi amadin tarawunaha wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum, tumeziumba mbingu pasina kuwepo nguzo zisizoonekana kwa macho. Nguzo zipo zinazozishikilia mbingu zisianguke, lakini nguzo zenyewe hazina sifa ya kuonekana kwa macho. Khalaqa samawati bighairi amadin tarawunaha, ameziumba mbingu pasina kuziwekea nguzo zisizoonekana kwa macho. Waarabu walikuwa wanaitakidi ya kwamba pembezoni mwa dunia huko kuna milima iliyokuwa mirefu ambayo ndiyo kazi yake ni kuzishikilia zile mbingu zisianguke. Qur'ani ilipoteremka ikaja ikasema khalaqa samawati bighairi amadin tarawunaha, ameziumba mbingu pasina kuziwekea nguzo zisizoonekana kwa macho. Nguzo zipo, lakini nguzo zenyewe hazina sifa ya kuonekana kwa macho. Hapa Qur'ani inazungumzia habari ya gravitational force, nguvu za uvutano za dunia. Ilipofika karne ya 18 ndio wakaja wakajua ya kwamba maumbile yote yaliyopo mbinguni yameshikiliwa na nguvu maalumu za uvutano, gravitational force, ili kuyazuia maumbile hayo yasiporomoke. Qur'ani ilizungumza karne ya 7, wao wamekuja kujua karne ya 18. Wakati huo walipokuja kujua wao, Qur'ani ilikuwa na umri wa miaka 1200 katika dunia. Qur'ani iliipita sayansi na wanasayansi katika kujua jambo hili na kulieleza jambo hili kwa karne 12. Ikiwa kama hoja inasema ya kwamba Qur'ani ameitunga Mtume sallallahu alaihi wasallama, alijuaje ya kwamba maumbile yaliyopo mbinguni yameshikiliwa na nguzo ambazo hazina sifa ya kuonekana kwa macho, na nguvu hizo za uvutano, gravitational force, zinaonekana, zinajulikana kutokana na vipimo maalum? Kwa nini asiseme tu khalaqa samawati bighairi amadi, ameziumba mbingu pasi na kuwepo nguzo? Lakini kwa nini limekuja neno lingine taraunaha, zisizoonekana kwa macho? Alijuaje habari hii karne ya 7? Ni kukuonyesha ya kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na zile nguvu za uvutano zipo za aina nyingi na zina kazi maalum. Kuna nguvu za uvutano za muinuo zinakwenda juu, na kuna nguvu za mvutano za mburuto zinakwenda mbele, na kuna nguvu za uvutano za muinamo zinakwenda chini. Hizi ndizo anazozitumia kiumbe anayeitwa ndege, akaweza kwenda juu, akakaa juu, akatembea juu na akarudi chini ardhini. Awalam yarau ila tairi fawqahum au fawqahum fawqahum, awalam yarau ila tairi fawqahum safatin wa yakbirna ma yumsikuhunna illa arrahman innahu bikulli shay'in basir. Sadaqa Allahu alazim. Je, hivi nyinyi hamuwaoni hao ndege wanaoruka juu yenu? Swafatin, wanavyozikunjua mbawa zao, wayakbirna, na wanavyozikunja, ma yumsikuhunna, ni nani anayewashikilia wao wasianguke huko juu? Anayewashikilia wao ni nani? Illa Rahman, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehma. Innahu bikulli shay'in basir, hakika yeye anakiona kila kitu. Watukufu wa Islamu, katika viumbe aliyowaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika viumbe wote hakuna kiumbe aliyekuwa dhaifu kama mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe aliyekuwa dhaifu sana, na katika viumbe wote aliyowaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna kiumbe ambaye hajui sana kama mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe ambaye hajui sana. Haya yote anayoyafanya mwanadamu, kama atajinasibu ya kwamba yeye ameendelea, kwa sababu gani? Ameweza kutengeneza chombo chake, ndege Ulaya, anaingia akaweza kuruka juu, akakaa juu, akatembea juu na akarudi tena chini ardhini. Jambo hili kiumbe anayeitwa ndege alikwisha lifanya kwa muda mrefu sana. Mwanadamu anakuwa ndiye kiumbe wa mwisho kuletwa, kuumbwa na kuletwa katika mgongo wa ardhi. Yeye ndo kiumbe wa mwisho. Na mwanadamu amekuja katika dunia Ameikuta kuwa ni bibi kizee au babu kizee, inatembea na mkongojo. Ndio mwanadamu anakuja. Na mwanadamu alipokuja, jambo hili hakuweza kulifanya la kuruka juu, kukaa juu, kutembea juu na kurudi chini ardhini. Ulipita muda mrefu, na ili mwanadamu aweze kulifanya jambo hili ni lazima atengeneze chombo, na chombo chenyewe ni lazima kifanane na yule kiumbe aliyekuwa wa kwanza kuruka juu. Ni lazima kile chombo chake kifanane na yule kiumbe aliyekuwa wa kwanza kuruka juu, ndipo mwanadamu atakapoweza kuingia katika kile chombo chake, chombo kimbebe, akaweza kuruka juu, kukaa juu, kutembea juu na kurudi tena chini ardhini. Katika viwanda vyote vya kutengeneza ndege kama vile kiwanda cha Airbus, kiwanda cha Boeing, wale wahandisi wana kila sampuli ya ndege wanaye pale. Wao wanashughulika, wana kila sampuli ya ndege. Ile ndege yake mwanadamu anapoitengeneza ni lazima kule mbele ichongoke kama alivyokuwa huyo kiumbe aliyekuwa wa kwanza kuruka juu ndege. Kule mbele alivyoumbwa amechongoka. Ndege wote alivyowaumba Mwenyezi Mungu amewaumba hivyo. Na mwanadamu na yeye ile ndege yake ni lazima aitengeneze vile. Kule kuchongoka kule mbele ndiko kunakomwezesha yeye akaweza kuukata upepo, na ni lazima hapa katikati itanuke. Ndege wote alivyowaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapa katikati wametanuka. Hapa ndipo panapomwezesha yeye akiwepo juu angani, anapotembea juu angani, akaweza kubebwa na ule upepo na ile nguvu yake ya mwili, akaweza kuelea akakaa juu. Na ndege wote alivyowaumba Mwenyezi Mungu ni lazima wawe na mabawa mawili. Mwanadamu na yeye kwenye ndege yake jambo hili amelizoa, ina mabawa mawili. Ndege wote alivyowaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kule nyuma mkiani kunakuwa ni kwembamba, kule ndiko kunakomwezesha yeye. Kule mbele akishaukata ule upepo wakati anakwenda. Ndiyo maana mwanadamu na yeye katika ndege yake, hakuna ndege ambayo mwanadamu ameitengeneza mbele imekuwa pana kama basi, haitoruka, ni lazima ichongoke. Hakuna ndege aliyoitengeneza mwanadamu mbele imekuwa pana kama basi au kama gari, haitoruka juu, ni lazima kule mbele ichongoke. Anapoukata ule upepo, upepo unakuja nyuma, yeye anakwenda mbele, yule kiumbe anaitwa ndege. Ule upepo unakutana na mabawa mawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowaumba ndege wote, hii sehemu ya mbele ya bawa inakuwa ni nene kuliko hii sehemu ya nyuma ya bawa. Huku kunakuwa kwembamba, huku nyuma ya bawa. Sehemu ya mbele ya bawa kazi yake ni kuupiga ule upepo. Akishaukata anakwenda mbele, ule upepo utarudi nyuma, utakutana na mabawa mawili, utapigwa ule ubao, ule upepo na yale mabawa, utagawanyika mara mbili. Kuna upepo utampitia juu ya mgongo wake na kuna upepo utampitia chini ya tumbo lake. Ule upepo utakaopita juu ya mgongo wake utapita kwa kasi sana, Kisayansi, kitu chochote kinachokwenda kwa kasi kinakuwa ni chepesi. Upepo ule umefanywa kuwa ni mwepesi ili usimrudishe chini wakati yeye hataki kurudi chini, na ule upepo utakaompitia chini ya tumbo lake utapita taratibu. Kisayansi, kitu chochote kinachokwenda taratibu kinakuwa kizito. Upepo huu wa chini unatakiwa uwe mzito, ili wakati yeye yuko juu anaendelea na safari yake, hataki kurudi chini, ili uweze kumbeba. Kule nyuma kumekuwa kwembamba, ni kwa sababu atakapokwenda mbele ule upepo ukirudi nyuma, kule nyuma kungekuwa ni kupana kama bodi ya gari, ungekuwa unamzuia ule upepo, ile kasi yake ingalipungua. Ndiyo maana kule mkiani nako pia kumekuwa ni kwembamba. Haya yote mwanadamu ameyazoa katika kuitengeneza ile ndege yake. Allama al-insana ma lam ya'lam, tumemfundisha mwanadamu chungu ya mambo aliyokuwa hayajui. Watukufu wa Islamu, ndege yule hawezi akaruka mpaka swafatin, akunjue yale mabawa yake, ndipo atakapoweza kuruka kwenda juu. Mwanadamu na yeye pia katika ndege yake, nyuma ya ule ubawa kuna ubawa mwingine mwembamba kabisa. Ndege ya mwanadamu kabla haijaruka utakuta ule ubawa umeinamia chini, wanaita flaps. Akishapiga moto engine, rubani anaanza kukimbia pale uwanjani, utamuona anaziinua zile flaps. Hapa ndio safatin, anakunjua ubawa. Chombo chake hakiwezi kuruka nacho mpaka ile safatin ipatikane, akunjue na yeye ubawa wa chombo chake, zile flaps anaziinua. Hapa ndiyo safatin, chombo kinainuka kikiungana na zile nguvu za uvutano za dunia, gravitational force zile za muinuo, na ile nguvu ya injini ya ndege, ndio zile nguvu za muinuo ndio kinakiinua chombo sasa, kinakipeleka juu. Allama al-insana ma lam ya'lam, tumemfundisha mwanadamu chungu ya mambo aliyokuwa hayajui. Watukufu wa Islamu, akishakaa kule juu katika usawa anaotaka kwenda, usawa ule pale anakutana na nguvu za uvutano za mburuto, ndio kinakipeleka chombo mbele. Ndege aliyemuumba Mwenyezi Mungu akitaka kutua, ni lazima zile wayakbirna, ni lazima mabawa yakunje. Anapokunja yale mabawa, anapunguza nguvu ya upepo kumzoa yeye kuwa juu, na zile nguvu za uvutano za dunia anaziacha sasa, zile za mburuto. Hapa anachukua nguvu za uvutano za muinamo, zinamrudisha chini. Na mwanadamu hali kadhalika ni hivyo hivyo katika chombo chake cha hiyo ndege Ulaya, anapotaka kutua kurudi chini, ni lazima utakuta zile flaps rubani anazirudisha chini. Hapa wayakbidna, anaukunja ubawa wake. Awalam yarau ila tairi fawqahum safatin wayakbidna ma yumsikuhunna illa arrahman, ni nani anayewashikilia wao wanapokuwa juu? Hapa Qurani inazungumzia habari ya gravitational force, zile nguvu za uvutano za dunia, za muinua, za mburuto na za muinamo, ambazo ndizo pale anazitumia. Na ndiyo maana mwanadamu akitengeneza chombo chake kile ndege Ulaya, ni lazima ifanane na yule ndege, yule kiumbe aliyekuwa wa kwanza kuruka juu, na ni lazima kile chombo chake akichukue akakirushe pale pale anaporukia yule kiumbe aliyekuwa wa kwanza kuruka juu. Hana mahali pengine pa kupeleka, pale ndiyo kwenye mfumo mzima wa kile chombo kwenda juu, Kukaa juu na kurudi chini ardhini, pako pale, mfumo mzima ameuweka pale. Ndiyo anauliza ma yumsikuhunna illa arrahman innahu bikulli shay'in basir. Watukufu wa Islam, siku moja tuliiona lile dege kubwa jumbo 747 niliyekuwa nao pale, mmoja akasema, angalia bwana mzungu bwana, chuma kile kilivyokuwa kikubwa, kinaruka juu, kinakaa juu, kinatembea juu na kinarudi chini ardhini, ndani mwa kuna mizigo, kuna watu. Nikamwambia lofa wewe, nikamwambia lofa wewe, sema subhanallah. Namwambia ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia kile chombo chenyewe kwanza kilivyofanana na yule kiumbe aliyekuwa wa kwanza kuruka juu. Alafu akishakitengeneza ni lazima akipeleke pale pale anaporukia yule kiumbe aliyekuwa wa kwanza kuruka juu ndege. Pale ndiyo kwenye mfumo mzima wa kuruka juu, wa kwenda juu, kukaa juu, kutembea juu na kurudi chini ardhini. Ndio anauliza ma yumsikuhunna, ni nani anayewashikilia hao ndege wanapokuwepo huko juu wanatembea, wakaruka wakakaa juu na wakarudi chini? Illa Rahman, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehma. Innahu bikulli shay'in basir, hakika yeye anakiona kila kitu. Watukufu wa Islam, zile nguvu nyingine za mvutano za dunia anazitumia mkulima katika ulimaji katika shamba. Mbegu inakuwa na juu na chini. Mkulima anapopanda kule shambani, jambo hili haliangalii, yeye anatupa tu zile mbegu zake. Kuna sehemu katika ile mbegu inaitwa kianza mzizi, ile inatakiwa ielekee chini. Alafu kuna sehemu inaitwa kimea mche, ile inatakiwa ielekee juu. Mkulima anavyolima hili haliangalii, yeye anatupa tu mbegu zake, anafukia anakwenda, anafukia anakwenda. Lakini mbegu nyingi pale amezigeuza chini juu, juu chini. Akishapanda mahindi yake, baada ya wiki mbili anakuja anafurahi, amejishika namna hii, mahindi yote yametoka, yameelekea juu. Nani aliyekwenda kugeuza kule chini zile mbegu alizokosea? Kule kunakotakiwa kuelekea chini, yeye amekuelekeza juu, na kule kunakotakiwa kuelekezwe juu amekuelekeza chini. Ni nani aliyekwenda pale akaigeuza ile mbegu kule chini akaiweka sawa? Anauliza katika Suratul Waqi'a, afara'aitum ma tahthuruna, hivi nyinyi munaziona zile mbegu munazozipanda? A antum tazra'unahu am nahnu zari'una, hivi nyinyi ndiyo munaoziotesha au sisi? Lau nashau laja'alnahu hutaman fadhalaltum tafakkahun inna lamughramuna bal nahnu mahrumun. Lau kama tungekuwa sisi tunataka tungalizifanya zile mbegu kuwa ni mapepe hazioti, mukabakia nyinyi kunung'unika tu. Sisi tumehangaika bure, lakini hatukupata faida ya kile tulichokihangaikia. Gravitational force, zile nguvu za uvutano za dunia pamoja na mwanga wa jua, vitu hivi viwili ndivyo vinavyohusika na ile kazi ya kuigeuza ile mbegu na kuiweka sawa. Na ndiyo maana Qur'ani ikasema waja'alna nahara maasha, tumeufanya mchana kuwa ni maisha. Kwani usiku watu hawafanyi kazi wakapata mishahara mikubwa mikubwa? Kuna watu ni manaodha, Wanaendesha meli usiku, wanalipwa mishahara mikubwa mikubwa, wanaendesha majahazi, watu wanakwenda kuvua baharini usiku, wanapata kipato kikubwa. Watu wanafanya kazi ya ulinzi, wanapata wakati wa usiku, wanapata mishahara mikubwa. Watu wanaingia kwenye viwanda shifti za usiku, wanapata mishahara. Kwa nini Qurani imeng'ang'ana, waja'alna nahara maasha, tumeufanya mchana kuwa ni maisha? Kwani usiku watu hawapati maisha? Mwanadamu na wanyama wanahitaji kula. Wanadamu na wanyama wanakula mimea. Ili mmea uwe mmea ni lazima uwepo mchana. Mchana una nini? Katika mchana kuna jua. Jua linafanya kazi gani? Jua moja katika kazi yake pamoja na gravitational force, zile nguvu za uvutano za dunia, ni kuiweka sawa ile mbegu aliyoipanda mwanadamu katika shamba lake, akaikosea juu chini chini juu. Jambo hili linafanyika mchana, sio usiku. Jambo hili linafanyika mchana, sio usiku. Katika jua kuna kitu wanakiita photosynthesis, ule mwangaza wake ule ndio unaokuja kufanya kazi hiyo. Watukufu wa Islamu, kwa hiyo Qur'ani ilieleza khalaqa samawati bighairi amadin tarawunaha, ameziumba mbingu pasi na kuziwekea nguzo zisizoonekana kwa macho. Nguzo zipo lakini hazina sifa ya kuonekana kwa macho. Hii hapa Qur'ani ilikuwa inazungumzia habari ya gravitational force, nguvu za uvutano za dunia ambazo hazionekani kwa macho. Na wanaanga wanaokwenda anga za juu wanasema hakuna sehemu iliyokuwa ngumu katika safari ya kwenda juu angani kama wanavyokutana na yale matabaka ya gravitational force, katika namna ya vile vyombo vinavyokwenda katika anga za juu. Ndiyo maana vile vyombo vinakuwa ni imara sana. Wanapopenya katika yale matabaka, lile bodi la nje ya kile chombo kinabadilika, lile bodi linakuwa ni jekundu kama chuma kilichotiwa motoni kimepikwa. Namna ya kuweza kupita katika yale matabaka si kitu cha mchezo, ambacho hizo nguvu za uvutano za dunia zilivyoshikilia hayo madude yaliyokuwa makubwa yaliyokuwepo huku angani ili yasianguke. Si kitu cha mchezo, mpaka ile bodi inabadilika inakuwa ni nyekundu kama vile chuma kilichopikwa wakati zinapenya vile vyombo katika zile gravitational force. Ndiyo maana hizi ndege za kawaida zina mwisho wake, haziwezi kwenda mbali zaidi ya huko kama vinavyokwenda vile vyombo vya angani. Watukufu wa Islamu, Qur'ani hapo pia ikasema wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum, na tumekuwekeni milima katika hii ardhi ili ardhi isiwatetemeshe. Habari hii ni geology, inasemwa karne ya 7. Qur'ani inasema umuhimu wa milima na kazi ya milima, kuwepo kwake katika juu ya mgongo wa ardhi. Milima ndiyo inayoleta insafu, balance, kuizuia dunia wakati inapokuwa katika ile mizunguko yake miwili. Wale waliokuwa juu ya ardhi wasione kwanza mzunguko, la pili wasione ule mtetemo, na wasione ile dunia jinsi inavyokwenda, inavyojizungusha katika muhimili wake na inavyokwenda kulizunguka jua. Katika sura ya 16, surati An-Nahl aya 15 anasema wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa anharan wa subulan la'allakum tahtaduna, na tumeiweka milima juu ya mgongo wa ardhi ili ardhi isiwatetemeshe. Wa anharan, na mito. Ilipotajwa milima ikatajwa nini? Mito. Mito yote chanzo chake inaanzia wapi? Milimani.
ikaingia baharini na kwenye maziwa. Ikasema wasubulan la'allakum tahtaduna, na katika hiyo ardhi tukakuwekeni mabarabara ili mupate kuongoza njia kwenda munakotaka kwenda. Vyombo vya angani, vyombo vya baharini, vyombo vya nchi kavu, ile gravitational force pamoja na milima ndivyo vinavyovifanya vile vyombo sasa viweze, vile vya barabarani viweze kutembea kwa vizuri barabarani, na vile vya angani viweze kutembea vizuri kwa angani, na vile vya majini viweze kutembea vizuri katika maji. Katika sura ya 21 Al-Anbiya aya 31 akasema waja'alna fiha rawasiya an tamida bihim waja'alna fiha fijajan subulan la'allahum yahtadun. Sadaqallahu alazim. Na tumewawekea milima katika hiyo ardhi ili ardhi isiwatetemeshe, na tukawawekea mabarabara katika hiyo ardhi ili wapate kuongoza njia kwenda wanakotaka kwenda waweze kwenda. Watukufu wa Islamu, hii ni Qurani, na hii yote inayozungumza Qurani ni geology, ni fani ya kiilmu ya kisayansi inayofuatilia, inayochunguza umuhimu wa milima na kazi ya milima, kuwepo kwake juu ya mgongo wa ardhi. Katika sura ya 77 Sura Al-Mursalati aya 25 mpaka 27, Qur'ani ikasema alam naj'alil ardha kifata, je, hivi hatukuifanya ardhi kuwa ni yenye kukusanya ahyaan wa amwata, ikavikusanya vitu vilivyokuwa na uhai na visivyokuwa na uhai. Ile dunia, ili dude lenyewe ili ambamo sisi tumo ndani yake ni duara. Wao mwanzo walikuwa wanajua kwamba dunia iko kama meza, kwamba unasafiri utafika mahali itakuwa mwisho, utatumbukia huko, utaanguka, utakufa. Walikuwa wanajua hivyo. Ndiyo maana watu wa zamani walikuwa hawasafiri kwenda mbali, walikuwa wanaogopa watafika mahali itakuwa mwisho wa ile dunia, wataanguka huko, watakufa. Qur'ani ilipoteremka katika sura ya 79 surati Naziati aya ya 30, Qur'ani ikasema wal ardha ba'da dhalika dahaha, na ardhi tumeitandaza baada ya yote hayo. Lakini Qur'ani imetumia neno daha. Neno daha ala hayati albaydha ni kitu kilichokuwa katika jimbile la kiai, kwamba hii ardhi hii, Qur'ani ikasema ya kwamba ni duara, na duara lake ni duara la kibapa kama yai. Daha ni kitu kilichokaa upande. Dunia ipo katika muegamo wa nyuzi pembe 23. Ni duara, duara lake alipo katika sentimeta iliyokuwa sawasawa kama mpira ule wa kucheza. Duara lake ni duara la kibapa na ipo katika muegamo wa nyuzi pembe 23. Juu ya dude hilo ndiyo vitu vyote viko juu yake pale, vilivyokuwa na uhai na visivyokuwa na uhai. Bahari, mito na maziwa iko juu yake, juu ya kitu hicho kilichokuwa katika jimbile la duara, na duara lake ni duara la kibapa, na dude lenyewe limekaa tege. Ukichukua mpira ukiuweka hapa, alafu chukua kikombe chota maji kwenye ndoo, ya mwage pale juu, hayakai yote, yanamwagika pembezoni mwa ule mpira. Mbona yale maji ya bahari na mito na maziwa yamekaa pale juu ya mgongo wa ardhi, na dude lenyewe ni duara, na katika eneo lote La dunia. Eneo la maji ni kubwa mno kuliko eneo la nchi kavu. Eneo la nchi kavu ni 30%, lakini eneo lote la bahari ni 70%. Ni kubwa mno. Mbona yale maji hayamwagiki pale juu? Alam naj'alil ardha kifata, je, hatukuifanya ardhi kuwa ni yenye kukusanya? Ahyaan wa amwata, ikavikusanya vitu vyote vilivyokuwa na uhai na visivyokuwa na uhai vilivyopo pale juu ya mgongo wa ardhi, na dude lenyewe linatembea. Hapa Qur'ani inazungumzia habari ya gravitational force. Kuna nguvu za uvutano za dunia, hizo kazi yake ni kuvifanya vitu vyote vilivyopo pale juu ya mgongo wa ardhi vibakie pale pale, visitoke. Hapa inazungumzia habari ya gravitational force. Kuna nguvu za uvutano za dunia ambazo ndizo zimezuia. Ukichukua ungo ukauweka hapo, alafu ukachukua vibiriti ukavisimamisha mule ndani, ndio magari hayo, ndio majumba hayo, ndio watu, ndio nini, alafu uzungushe ule kwa nguvu, vitu vyote vitaanguka na vingine vitatoka, vitaangukia nje ya ule ungo. Lakini dunia inakwenda kwa kasi ya mwendo wa maili 1000 kwa saa, na dude lenyewe ni duara, linazunguka kwa kasi hiyo, na vitu vyote viko juu pale, mbona havitoki? Kuna nguvu maalumu za uvutano ambazo kazi yake ni kuzuia vitu vyote vikae pale pale, na wale waliokuwepo pale juu wasione ule mzunguko wa lile dude linavyokwenda. Anasema waja'alna fiha rawasiya shamikhatin wa asqainakum ma'an furata, na tukaiweka milima juu yake iliyokuwa mirefu mirefu na mifupi mifupi. Wa asqainakum ma'an furata, na tukakunywesheni kutokana na hiyo milima maji yaliyokuwa matamu, maji ya kunywa. Yote vyanzo vyake vinaanzia milimani, yanatiririka yale maji, ndio yakaenda baharini, ndio yakaingia kwenye maziwa. Na katika milima ndimo tunapopata ile nishati, nguvu za umeme kutokana na maporomoko ya maji, hydroelectric power. Mwanadamu akaweka mashine yake pale, maji yanapoporomoka yakazungusha ile mashine, tukapata umeme. Watukufu wa Islamu, mwanzo walikuwa wanajua ya kwamba ile milima imekaa tu hivi juu ya mgongo wa ardhi. Walikuwa wanajua kwamba ile milima imekaa tu pale juu ya mgongo wa ardhi, walikuwa wanajua hivyo. Profesa Frankie Press, huyu ni profesa wa geology katika chuo kikuu cha Marekani, akasoma kwenye Qurani katika surati Naba, sura ya 78 aya 6 mpaka 7. Qurani ikasema, alam naj'alil ardha mihada, je, hatukuifanya ardhi kuwa ni tandiko? Waljibala autada, na milima kuwa ni vigingi vya kuishikilia ardhi. Kigingi ni kipande cha chuma au mti kilichochukuliwa kikapigiliwa juu ya mgongo wa ardhi. Nusu ya kile kigingi kinaingia chini ya ardhi, ndiyo kinajishikiza. Ukimchukua mnyama ukamfunga, anapojaribu kutoka anashindwa. Kinachomzuia ni nini? Ni ile sehemu ya kile kigingi iliyokuwa imekwenda chini ya ardhi, imejishikiza chini ya ardhi. Akawaambia wanajiolojia wenzake, sisi tumesema ya kwamba milima imekaa tu hivi juu ya mgongo wa ardhi. Qurani inasema hapana, hii milima ina sehemu ambayo iko chini ya ardhi, imejishikiza hii milima.
Tufanye utafiti. Mwaka 1966 wakaja Tanganyika wakaufuata mlima Kilimanjaro. Walikwenda dunia mzima. Kwanza walianza na milima mirefu tu duniani iliyokuwa barani na baharini. Wakaja mlima Kilimanjaro wakaufanyia uchunguzi na milima mingine, wakaja wakagundua ya kwamba ule mlima katika urefu wake ule milima yote alivyoiumba Mwenyezi Mungu, basi upime ule mlima urefu wake, alafu uugawanye mara mbili, ile nusu yake nyingine utakayoipata pale katika urefu wa ule mlima ndio inakuwa iko chini ya ardhi, imejishikiza. Kama ile milima ingekuwa imekaa tu kama zilivyokaa hizi maiki, na ilo dude lenyewe ambalo milima imekaa juu yake linakwenda kwa kasi ya mwendo wa maili 1000 kwa saa, ile milima ingalianguka. Wakasema ya kwamba tulikosea. Kitabu chao kinaitwa F. Wakasema tuandike F nambari 2 kwa kuitegemea Qur'an, kusahihisha yale ambayo sisi tulikuwa hatujui kuhusu habari ya milima. Wakaandika kitabu kingine F namba 2. Wakakusanyika madaktari bingwa dunia mzima wa geology, akiwepo Professor Frank Press, akiwepo Professor Alfred Kroner. Huyu Alfred Kroner anatoka chuo kikuu cha Ujerumani, Johannes Gutenberg Mainz. Huyu ni mkuu wa idara ya geology katika chuo kikuu cha Ujerumani. Wakakusanyika hapo na mabingwa wengine, wakaandika kitabu kingine, wakasema ya kwamba ikiwa mwanzo tulikosea, ilikuwa hatujui maumbile ya milima, Qur'ani imetuonyesha. Kwa hiyo habari yote sasa hivi ya kuhusu milima tuandike kwa kutegemea kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Lakini hawa wote hawajaslimu. Surati Namli aya 88, Qur'ani ikasema watara aljibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab sunia Allahi alladhi atqana kulla shay innahu khabirun bima taf'alun. Sadaqa Allahu alazim. Munaiona milima imetulia? Hapana. Angalia Qurani, wa hiya tamurru marra sahabe, hiyo milima inakwenda kama yanavyokwenda mawingu angani. Unavyoyaona yale mawingu yanavyopeperushwa na upepo yanakwenda, basi na milima nayo hali kadhalika ni hivyo hivyo inakwenda. Sun'a Allahi alladhi atkana kulla shay'in, hii ndiyo sanaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekitengeneza kila kitu. Hakika yeye anazo habari ya mambo yote na anayajua yote mnayoyafanya. Katika physics kuna kitu wanaita acceleration. Ni tabia ya mtu kuwepo ndani ya kitu, ya chombo, alafu kile chombo kikawa kinakwenda kwa kasi sana, alafu ile kasi usiione. Ile ni kutokana na ukubwa wa chombo na uimara wa chombo na uzito wa chombo na udogo wako wewe uliokuwa ndani ya kile chombo, na kuto kuona nje ya kile chombo. Dunia ni kubwa, sisi tumechukuliwa tumewekwa katikati. Sasa inapokuwa inakwenda katika ile kasi yake, zile nguvu za uvutano za dunia pamoja na milima na uzito wa dunia na ukubwa wa dunia na ule udogo wetu sisi, vitu hivi ndivyo vinavyotuzuia sisi tusiione lile dude wakati linakwenda. Na kama sisi tungekuwa tunauona ule mzunguko wa dunia inavyozunguka, tusingeliweza kukaa ndani ya dunia.
Ni kama vile mtu anavyoingizwa kwenye bembea akazungushwa kwa nguvu, akishuka akisimama atayumba. Kwa sababu gani? Lile bembea wakati linazunguka, ule mzunguko aliuona. Sanaa iliyotumika pale ndiyo hicho kitu kinachoitwa acceleration, ni kuwa ndani ya chombo kinakwenda kasi, lakini wewe uliokuwa ndani ya kile chombo usione ile kasi. Hiki ndiyo kitu alichokifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islamu, sasa hivi wanajiolojia walihoji ya kwamba Qur'ani inasema kwamba kitakapokuja kiyama milima itapeperushwa angani kama mavumbi au kama sufi au kama pamba. Jambo hili ni kweli? Mlima kama Kilimanjaro uwe umeng'olewa kutoka mahali pake ulipokaa ukapeperushwa juu angani kama vumbi au kama pamba au kama sufi inavyotolewa ndani ya kokwa yake. Wakaja wakagundua ya kwamba zile nguvu za uvutano za dunia, ile gravity force yake, kila siku inapopita siku moja, ile gravity force inapunguzwa, inapungua. Kila siku ikimalizika, ile gravity force inapungua. Sasa hivi dunia imekwisha kuwa bibi kizee au babu kizee. Kwa sababu gani? Ile gravity force iliyokuwepo wakati mwanzo inaumbwa dunia na wale waliokuja mwanzo ni tofauti na sasa hivi. Wakati ule ile gravity force ilikuwa ni kubwa, na sasa hivi gravity force imekuwa ni ndogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, anawazungumzia watu wa Adi, anasema allati lam yukhlaqu mithluha fil biladi, hatukupata kuumba watu wa namna hiyo mfano wao katika miji mingine. Hata yale majengo yao waliojenga watu wa sasa hivi, sisi katika karne ya 20 na 21 tunajiuliza kwamba je, wakati ule walipokuwa wanajenga haya majengo, teknolojia ya winji ilikuwa tayari imevumbuliwa katika dunia ya kunyanyua vitu vizito? Yale mabaki yaliyokutwa ya yale majengo, unakuja kukuta ya kwamba lile tofali lake moja kama kontena. Kuna mji unaitwa Iram State, ni ya katika miji ya kina Adi, na yale walikuwa na majengo marefu kama leo tunavyoshangaa sisi huko Marekani. Haya mambo yalikwisha fanywa. Katika miongoni mwa maajabu ya dunia ni ile Iram State. Sasa yale matofali yamepandishwa, tofali moja juu ya lingine, juu ya lingine, juu ya lingine, na tofali moja ukubwa wake ndio kama hivyo. Je, watu hawa walikuwa na nguvu za namna gani? Na je, ile teknolojia ya winji ilikuwa tayari imekwisha vumbuliwa katika dunia? Jambo lile lilifanyika, ilikuwa bado teknolojia ya winji haijavumbuliwa katika dunia, isipokuwa wale watu kutokana na gravity force iliyokuwepo kwa wakati wao, ile dunia ilikuwa ni kijana kwa wakati wao, na wale watu walivyo ilibidi waumbwe katika mfumo wa ile nguvu ya gravity force iliyokuwepo wakati wao.
Mtu asubuhi anakula mbuzi mmoja, mchana mbuzi mmoja, jioni mbuzi mmoja. Hawa watu walikuwaje maumbile yao? Sasa kila siku inavyokwenda ile gravity force inapungua. Inapopungua na wale viumbe waliomo ndani ya dunia wanapunguzwa. Angalia maumbile yetu sasa hivi, nguvu zetu. Wanasema ile gravity force itafika siku itakuwa zero chini ya zero. Ikishakuwa hivyo, milima itang'oka toka katika sehemu zake, itapeperushwa juu angani kama mavumbi. Ile gravity force itafika sefuri chini ya sefuri. Ikishakuwa hivyo, ndio itatokea kitu alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a yauma yakunu nnasu kalfarashi lmabthuth watakunu ljibalu kal'ihni lmanfush. Milima itakuwa kama sufi au kama vile pamba iliyochambuliwa kutoka katika kokwa yake, itapeperushwa angani. Leo watu wanatoka Amerika na Ulaya wanakuja Tanzania, mkoa wa Kilimanjaro, kuja kuuangalia mlima Kilimanjaro, wataukuta umekuwa kwao kitakapokuja kiyama. Wanasema a model of the future of the universe in which it stops, it expands and ultimately collapses itself due to the force of gravity of its constituent parts. Ni jambo ambalo linalohusu hatima ya ulimwengu huu na hatima ya dunia hii, ambapo wakati itashindwa kutanuka na hatimaye itaangamia. Kwa sababu gani? Ile gravity force itakuwa ni zero chini ya zero. Ikishakuwa hivyo, ule mvutano wake wenyewe ule wa vitu vilivyokuwa ndani ya dunia utabadilika. Ndiyo watu waliokuwa ndani ya dunia wataiona ile dunia inanyofolewa nyofolewa, inabomolewa bomolewa, kama vile pamba inavyonyofolewa na mkulima au sufi kutoka kwenye kokwa lake. Na wakati huo watu wataona kwa macho yao milima ikipeperushwa angani kama mavumbi. Sasa hivi wanasayansi wanasema jambo hili lipo, litatokea. Ni ile gravity force itakuwa zero chini ya zero. Ikishakuwa hivyo, milima itang'oka, itapeperushwa angani. Sayansi inakubali ya kwamba kiama kipo, na wanasayansi wanakubali ya kwamba kiama kipo. Mwisho wa ulimwengu huu wanakubali ya kwamba upo. Watukufu wa Islamu, kwa kiasi hiki alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi, katika darasa letu tunaishiria hapa. Hatujaanza pale kueleza wabaraka fiha, na akavibarikia vitu vyote vilivyokuwepo juu ya ardhi na ndani ya ardhi. Waqaddara fiha aqwataha, na akakadiria nyakati zake, na si nyakati tu, akakadiria vile vile ndani ya ile ardhi maji, akakadiria pia na hewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ule uumbaji wake, na akaweka yale matabaka baina ya mbingu na ardhi yakawekwa kama vile troposphere, stratosphere, ionosphere yakawekwa, ambayo yana kazi maalum ndani ya ile dunia. Darasa kwa siku zilizopangwa hapa kwa leo tunaishiria hapa. Viongozi kama wataona wenyewe kwamba waturudi tena, basi mtapewa taarifa. Na washukuru ndugu zangu Waislamu, Tokea jana mpaka leo kukaa na kusikiliza hizi darsa za sayansi ndani ya Qur'ani, inabidi lazima tueleze haya, tuwaonyeshe Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu kwamba Qur'ani ni kitabu cha namna gani. Na ndugu zetu wa chuo kikuu cha Morogoro cha Kiislamu MOM wametoa hiki kitabu. Hivi vitabu viko juzuu 7. Sasa hivi kimetoka hii juzuu ya kwanza, Qur'ani msingi na dira ya science na teknolojia. Kitabu hiki kimepitiwa na maprofesa na madaktari na wamekusanya mambo mengi wakaweza kuyaeleza, kuwafahamisha watu ya kwamba yote yanayofundishwa mashuleni ni tafsiri ya Qur'ani. Fundishwa mashuleni na katika vyuo vikuu ni tafsiri ya maelezo ya Qur'ani iliyoeleza karne ya 7. Na washukuru ndugu zetu wa Assalam TV na Riyadh Online TV YouTube na Adil Online TV. Darasa zangu toka nimekuja wanarusha na zinaonekana sasa hivi dunia mzima, na tija kubwa sana imepatikana. Wangaliweza hawa kwenda kuwarekodi watu wa mziki, lakini wameamua kufanya kazi ya kuitangaza Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Kwa kiasi hiki alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa leo naishilia hapa. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.